William Samoei Ruto umekuwa siku 4 kule Nyanza. Hizo siku 4 yenye umetembea Nyanza huku na kule ukisema utalaunch, utafanya, ukitembea, isiwe ulienda huko kuongea tu, usiwe ulienda huko kudanganya tu watu ukifikiria hiyo ndio siku ya mwisho, mara yako ya mwisho kukua kwa uongozi. Tenda kenye umeambia, umeahidi watu wa Nyanza. Kama kuna hakika ulienda kulaunch maneno kule, juu niliona jana ukiwa kwa meli unafinyafinya, unajaribu kutest venye hiyo meli inaweza move kwa bahari. Iwe ni ukweli unafanya, isiwe ni siasa unamepeleka huko, siasa ya propaganda. Peleka siasa ya ukweli, timizia hao watu maneno ya ukweli yenye siku moja ukirudi kwa ground kuongeleza wananchi wa Nyanza, ukiwaambia nilifanya hii, tutakuinulia mkono, tulifanya hii, tulifanya hii, tulifanya. Kenye umefanya ionekane, isiwe umeenda kule Nyanza kututembelea na kutuletea propaganda, kwa sababu tumekuzoea. Mara nyingi unasemaga tutafanya, tutatenga, tutafanya hii na ufanyi, hakuna kitu umaifanya. Wewe unatuahidi tu ahadi, ahadi, ahadi na tuoni ahadi zako. Inafaa ufanye. Haya, deputy wako Gachagua, mimi kenye nakuona vile uko wewe si kiongozi, hauna uongozi ndani mwako. Umejua ni kwa nini hauna uongozi ndani mwako? Wewe wakati William Samoei Ruto ambaye anajiita rais wa Jamhuri wa Kenya alienda Nyanza kutembelea watu wa Nyanza, anajaribu kutembea kuunganisha Wakenya, wajaribu kuwa watembee kitu, wawe kitu kimoja, wajaribu kutembea pamoja, wajaribu kukula pamoja. Wewe unasikia uchungu sana. Wewe unaanza kushtumu rais juu alianza kulaunch huko, ukianza kuwa na ubaguzi, ukisema ati sisi Wanyanza tu kupigia kura. Hiyo si haki kwa wewe kama kiongozi. Wewe kwanza William Ruto unafaa mpongeze sana kwa sababu yeye ndiye amekusaidia mpaka sasa unajiita deputy president. Hiyo roho yenye uko nayo hiyo si roho ya uongozi. Mtu kiongozi inafaa anatembea huku na kule, hata akipigwa teke, akitusiwa, akapakwa matope, yeye ni mtu wa kurudi nyuma, kwa sababu yeye ndio kila mtu anamwangalia. Lakini sasa kama wewe sasa umeanza ati sasa ukiona William Samoei Ruto ameenda Nyanza, ati sasa unaona kama yeye ndio amesashikana na Raila Amolo Odinga. Na hata akishikana na Raila Amolo Odinga si mbaya, wote ni Wakenya. Katiba inakubali, sheria inakubali rais kutembea kila mahali. Anafaa aende Nyanza, aende Central, aende kwa Kalenjin huko ndani, atembee hapa Rift Valley, atembee kila kona, ajaribu kuunganisha wananchi tuwe kitu kimoja. Lakini wewe unaleta sasa ukabila na wewe unajiita deputy president. Kama unaona unaumwa, kama unaona umeshindwa na kazi, si resign. Kuna watu wanataka, hata Musalia Mudavadi yako hapo, anatamani tu hapo hapo hapo. Na wewe unajiita ati deputy president. Ati sasa wewe unaanza kuongea ukisema mimi nahofia ni kama huenda Raila Amolo Odinga wanaenda kushikana na William Samoei Ruto. Sasa umeanza kuwa na wasiwasi ya nini? Na hata ndio mwaka imeisha. Gachagua, wewe si kiongozi, hebu jaribu resign. Kama huwezi unganisha Wakenya pamoja, tu resign, wachana na kazi. Enda kwa biashara zako, jue ni mwanabiashara. Wewe si mwanasiasa. Wewe si mwanasiasa. Rais wetu William Samoei Ruto, mimi nakuita rais kwa sababu wewe ndio uko hapo saa hii kwa saa hii. Lakini uongozi naye hukupata kwa njia ya haki, wewe uliingilia kwa dirisha. Penye uko saa hii, jana si ulimaliza shughuli yako ya Nyanza. Ulitembea kule kila mahali ukawaahidi. Ukasema tena utarudi huko. Ukirudi huko, rudi huko ukiwaambia hii barabara ya kwenda Bonde yenye uliongelelea imeshaanza kutengenezwa na sasa mnaona wananchi wakubaliane na wewe. Isiwe ati unaenda huko alafu unasema bado tunapanga, tutapanga, sijui kulonja manyumba, na unaona saa hii vile maisha ni ngumu. Saa hii hata pikipiki saa hii tumeacha kwa manyumba. Hatufanyi kazi, mharibu biashara yetu. Na sisi tulikuwa tunafanya biashara ya pikipiki, ukitembea kidogo unapata kasukari unaingia nayo kwa nyumba. Saa hii hakuna. Mpaka saa hii inabidi sisi kama vijana wa hapa Nakuru, saa hii hata tumeharibika. Saa hii hata ukitembea unanyang'anywa kwa sababu maisha ni ngumu.
Sasa hata hizi pikipiki sasa vijana wanatumia kuwa wanafanya nayo kazi ya uhalifu. Kwa sababu mteja haezi panda bodaboda aende nayo hata town, ataenda skuli yake. Haezi, hana pesa. William Samoei Ruto hapo unafaa angalilie sana kwa upande ya bei ya mafuta, upande ya uchumi ya Kenya venye iko, angalia sana. Hudumia wa Kenya. Saa hii umemaliza mwaka moja na hatujaona mabadiliko yoyote. Unatembea tu kusema utatenga, utafanya, utatenda. Hii maneno yenye unasema hii. Hii usipochunga itakuuza. Usipochunga hii maneno hii yenye unaongea, jaribu sana hii maneno yenye unaahidi watu utimize. Umetuahidi vitu mingi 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 kule Nyanza, na mimi nina hakika kwa ukweli hautaweza kutimiza hizo maneno yote yenye ulituahidi. Hautaweza. Hii ilikuwa ni propaganda ya kutafuta njia ya kuingiza chama chako kule Nyanza. Na kama wewe ni kiongozi ya haki, kama wewe ni kiongozi ya ukweli, hii mambo yenye ulisema Nyanza hiyo siku 4, jaribu utimize hata miwili mitatu. Kwa maana huko mahali ulikuwa usione umati ya watu, hiyo umati ya watu ikudanganya ati sasa wananchi wako na wewe. Kuna wenye walienda kukuona tu, kuna wenye walienda tu kula pesa yako. Maybe uliongea na hao magavana wa huko, wakaenda wakapea wananchi kitu kidogo, wakajaza uwanja. Sasa usifikirie ati kujaza uwanja inamaanisha watu wako na wewe pamoja. We jaribu sana ufanye juu na chini kama kiongozi, uunganishe wa Kenya pamoja, tutembee pamoja, tukule pamoja, ndio tutajua kumbe umemaliza siasa ya ukabila katika nchi hii. Usifuate maneno ya huyu deputy wako. Huyu deputy wako ni mtu asiye na uongozi ndani mwake, ni mtu ako na chuki, ni mtu ako na ubaguzi. Hata ingekuwa ni mimi ningempea kalamu aondoke, kwa sababu anakuharibia. Alikasirika sana juu wewe umetembea Nyanza, umezunguka, sasa hiyo kitu inamuuma sana. Kwa leo sina mingi, mimi katika bunge la Manyatta nimeongea hayo machache, nikijua ulitembea Nyanza na hiyo maneno nimekuachia ujaribu timize, hata kama ni meli ulilaunch, hata kama ni barabara ulilaunch, hata kama ni nini ABCD, mambo mingi ulisema huko, ujaribu utimize. Asanteni.